Sura ya 4 ya kitabu cha Pambano Kuu. Waldensia waitetea imani. Katika muda mrefu wa utawala wa upapa kulikuwa kuna mashahidi wa Mungu waliothamini imani katika Kristo kwamba ndiye mwombezi na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Walishikilia mwongozo wa Biblia kuwa ndiyo kiongozi maishani na kuitukuza Sabato ya kweli. Walidhihakiwa na kuitwa wazushi wa maandiko, walioyaandika yakapigwa marufuku na kuelezwa vibaya na kuharibiwa, lakini walisimama imara tu. Hawajulikani sana isipokuwa mabarazani walikoshtakiwa. Walionekana kana kwamba ni wazushi. Rumi ilikusudia kuwaharibu wao au maandishi yao. Rumi pia ilijitahidi kuharibu kumbukumbu zote za mambo yao ya ukatili walivyowatendea wapinzani hao, yaani wale ambao hawakukubaliana na mafundisho yao. Kabla mashine za kuchapa vitabu hazijagunduliwa, vitabu vilikuwa vichache sana. Kwa hiyo Warumi waliweza kuviharibu kwa urahisi na kuvimaliza. Muda si mrefu Papa alipata uwezo, akafaulu kuwafutilia mbali wale waliompinga. Katika Uingereza, Ukristo uliingia na kustawi zamani sana, ambao haukupotoshwa na uasi wa Rumi. Mateso yaliletwa na watawala wakafiri ndicho kitu kilichowapata huko England. Walipata hifadhi huko Scotland, na hivyo ukweli ukafika Ireland. Ukweli huo ulipokewa kwa furaha na wenyeji wa nchi hizo. Wakati watu wa Saxony walipovamia Uingereza, ukafiri ulipata nafasi ya kustawi huko, na hivyo Wakristo walifukuziwa sehemu zilizo mbali. Kutoka Ireland alikuja Kolumba na wenzake ambao walifanya kazi yao na kuishi katika kisiwa cha Iona. Kati ya wahubiri hao alikuwamo mshika Sabato wa Biblia, na kwa hiyo Sabato ilijulishwa kwa watu. Shule ilianzishwa huko Iona ambayo iliwatayarisha wahubiri waliokwenda Scotland, Uingereza, Ujerumani, Uswizi na hata Italia. Roma yakutana na dini ya Biblia. Lakini Rumi iliazimu kuiweka Uingereza chini ya utawala wake. Katika karne ya 6 wahubiri wake waliwageuza wapagani wa Saxon. Kazi ilivyozidi kuendelea, waongozi wa Papa walipambana na Wakristo halisi, wapole, wanyenyekevu, wenye kufuata Biblia, wenye tabia safi. Warumi walikuwa washirikina, watu wa fahari, wenye kiburi cha kipapa. Rumi ilidai kuwa Wakristo hawa hawana budi kumkiri Papa na kujinyenyekeza kwake. Waingereza waliwajibu kuwa Papa hasa hakuwa mkuu wa kanisa, nao watamhesabu tu kama mtu wa kawaida. Hawajui bwana mwingine isipokuwa Kristo tu. Sasa roho halisi ya Papa ilidhihirika. Kiongozi mmoja wa Rumi alisema, kama hamtaki kuwapokeni ndugu wanaowaletea amani, mtawapokeni maadui watakaowaleteni vita. Vita na hila ndivyo vilitumiwa kwa wale walioitetea Biblia mpaka waharibiwe kabisa, au sivyo wakubali kuacha imani yao na kufuata maongozi ya Rumi. Katika nchi ambazo zilikuwa mbali na utawala wa Rumi, Wakristo wa huko waliendelea na imani yao ya kweli bila kupotoshwa na mafundisho ya Rumi kwa karne nyingi. Wao waliendelea kuiheshimu Biblia na kufuata mwongozo wake. Wakristo waliamini kuwa sheria ya Mungu ni ya milele. Walidumu kutunza Sabato ya 4 ambayo ni amri ya Mungu. Makanisa yaliyokuwa na kanuni hii yalionekana katika Afrika ya Kati na katika Armenia na hata bara la Asia. Kati ya wale waliopingana na utawala wa Papa, watu wa Waldensia walikuwa katika mstari wa mbele. Mahali pale makanisa ya Piedmont yaliendelea na utaratibu wao sawia, lakini ulifika wakati ambao Rumi iliwalazimisha waisalimu amri. Walakini hata hivyo baadhi yao walikataa kuanguka miguuni mwa Papa, ila waliendelea kutunza unyofu wao. Ndipo mtengano ulipotokea. Wale walioshikilia imani yao ya zamani walijitenga. Baadhi yao walihama makwao katika milima ya Alps, wakaenda katika nchi nyingine, na huko wakaendelea na imani ya wengine, na wakakimbilia milimani kwenye mapango na ngome za miamba. Huko wakaendelea na imani yao na kumwabudu Mungu kwa uhuru. Imani yao ilijengwa kwa neno la Mungu. Wakulima wanyenyekevu hawa ambao wametengwa na ulimwengu hawakupata ukweli huo kutokana na upinzani na upotovu wa Rumi. Imani yao ilirithiwa toka kwa babu na baba zao. Waliendeleza imani iliyokuwa kwa kanisa la mitume. Kanisa la Waldensia wala sio kanisa la majivuno la Rumi, lilikuwa kanisa la kweli la Kristo ambalo lilikuwa mtunzaji wa hazina kuu ya Mungu, Iliyotolewa kwa ulimwengu. Baadhi ya sababu zilizosababisha mtengano wa Rumi ilikuwa chuki ya Rumi kwa ajili ya Sabato ya Biblia. Kama ilivyotabiriwa katika Biblia, uwezo wa upapa ulikanyaga sheria ya Mungu mavumbini. Makanisa yalilazimishwa na mapapa kuiheshimu Jumapili badala ya Sabato. Katika makosa yaliyoenea ni kwamba ingawa watu wa Mungu waliitunza Sabato, pia walistarehe na Jumapili. Jambo hili halikuwaridhisha viongozi wa Rumi. Walidai kuwa Sabato ipigwe marufuku na kutangazwa kuwa haitakiwi tena, wakiwalaani watu walioendelea kuitunza. Miaka mamia kabla ya matengenezo ya kanisa kuanza, Waldensia walikuwa na Biblia katika lugha yao. Jambo hili lilisababisha mateso ya wakabili. Walilitaja kanisa la Rumi kuwa ni kanisa asi, Babeli wa mwisho. Walisimama kiume wakipinga upotofu wa kila hali, ingawa kufanya hivyo kulihatarisha maisha yao. Katika muda mwingi wa uasi, Waldensia walipinga majivuno ya Rumi kwamba ndio wakuu, wakapinga ibada ya sanamu na kuheshimu watakatifu wa zamani kuwa wanastahili kuabudiwa. Walikataa na waliendelea kuitunza Sabato ya kweli. Waldensia hawa walipata makao nyuma ya majabali ya milima na chini ya mapango ya miamba walijificha. Wakimbizi waaminifu hawa waliwaonyesha watoto wao vilele vya milima vilivyoinuka juu na kuwasimulia habari za Mungu Muumbaji, ambaye neno lake linadumu milele kuliko milima hiyo mirefu. Mungu ameweka milima, hakuna mkono wowote uwezao kuitikisa, isipokuwa uwezo wa Mwenyezi tu ndio uwezao kuondoa. Kwa hali hiyo ameweka sheria yake ya milele isiyoweza kuondolewa. Ni rahisi mtu kuing'oa milima kuliko yodi moja ya sheria ya Mungu. Wasafiri hawa hawakunungunika kwa ajili ya tabu yao, maana katika makao yao ya milima hawakujikuta upweke. Walifurahia uhuru wao wa kumwabudu Mungu. Walimsifu Mungu kwa furaha katika miamba mirefu iliyowazunguka, na majeshi ya Warumi hayakuweza kuwanyamazisha wasimwimbie Mungu. Kanuni za kweli zilithaminiwa. Walithamini kanuni za ukweli kuliko nyumba na mashamba, jamaa na marafiki na hata maisha yao wenyewe. Tangu kuzaliwa watoto wao walifundishwa kuheshimu madai ya sheria ya Mungu. Biblia zilikuwa chache, kwa hiyo walifundishwa kukariri na kuweka mioyoni maneno matakatifu ya Biblia. Wengi waliweza kukariri sehemu kubwa ya Agano la Kale na Agano Jipya. Walizoezwa kuvumilia taabu tokea utoto na kujitegemea katika mambo mengi. Walizoezwa kushika madaraka, kuangalia usemi wao na kuelewa hekima ya kuwa kimya. Neno moja la kipumbavu linaweza kuleta hatari katika jamii nzima, maana watu waliotetea uhuru wa dini waliwindwa sana, sawa na mbwa wa mwitu anavyowinda mawindo yake. Waldensia walifanya kazi sana kwa uvumilivu ili kujipatia chakula chao. Kila kipande cha nchi milimani ambacho kilifaa kulimika kililimwa kwa uangalifu. Watoto wao walifundishwa kutotumia mali ovyo ovyo, walifundishwa kuwa na tabia ya kujinyima, walifundishwa kwamba uwezo wao wote ni wa Mungu, kwa hiyo wautoe kwa kazi yake. Makanisa ya Vaudois kuwa na imani sawa na makanisa ya siku za mitume. Walishikilia mafundisho ya Biblia tu kuwa ndio mwongozo usiokosea, na waliyapinga majivuno ya mapapa kuwa ndio mawakili wa Mungu. Wachungaji wao walilisha kundi la Mungu, wala hawakuwa kama mabwana Warumi walivyokuwa. Mafundisho yao yalikuwa katika neno la Mungu tu. Watu walikutanika si katika majengo matukufu au katika makanisa makubwa yaliyopambwa sana, ila walikutanika katika mabonde ya milima, chini ya miti na wakati wa hatari. Katika ngome imara milimani, ili wapate kusikia neno la Injili toka kwa watumishi wa Mungu, walijitahidi kutembelea wagonjwa na kusisitiza mfumo wa upendo wa ndugu. Walifanana na Paulo mtengenezaji wa mahema, nao kila mtu alijifunza aina fulani ya ufundi ili aweze kujisaidia kwa njia hiyo. Vijana walipata mafundisho toka kwa wachungaji wao. Biblia ndiyo ilikuwa kitabu cha mafunzo. Injili ya Mathayo na Yohana pamoja na nyaraka zingine vilikaririwa na kuwekwa vichwani. Walijitahidi kuandika maneno matakatifu kwa shida sana. Wakati mwingine ndani ya mashimo walimulika kwa tochi, kurunzi au vijinga vya moto. Waliandika fungu kwa fungu. Malaika wa mbinguni waliwazunguka watu hawa waaminifu. Shetani aliwaongoza mapapa na maaskofu wao kulifukia, lakini kwa sababu ya ajabu neno la kweli lilihifadhiwa bila kupotoshwa kwa muda wote wa karne za giza. Neno la Mungu lilivuka salama katika mawimbi makali ya safina ya Nuhu iliyovuka salama katika uharibifu. Sasa Kama dhahabu na fedha hupatikana kwa kuchimba chini sana, ndivyo neno la kweli la Mungu ambalo ni hazina ya kweli hufunuliwa kwa watu wanyenyekevu walitafutao kwa bidii kwa njia ya maombi. Mungu alikusudia kuwa neno lake, yaani Biblia, kiwe ndicho kitabu cha mafunzo kwa mwanadamu ili kimdhihirishe yeye mwenyewe. Kila ukweli unaojulikana ni fumbo kamili, ni ufunuo kamili wa tabia ya Mungu mwenyewe. Vijana wa Waldensia walipomaliza masomo katika shule zao, walitumwa katika shule za Ufaransa na Italia kuendelea na mafunzo ya juu zaidi. Vijana waliotumwa namna hiyo walihatarisha maisha yao, maana walikabiliana na majaribu mengi. Walikabiliana na madanganyo ya shetani na mivuto mingi ya ufedhuli, lakini mafundisho walioyapata katika utoto wao huko kwao yaliwalinda wakasimama imara. Katika shule hizo walikokwenda hawakuweza kuiga ukorofi wa aina yoyote. Mavazi yao yaliweza kuchukua hazina ya maandiko matakatifu waliokuwa nayo, yaani Biblia iliweza kuchukuliwa bila kuonekana, na kwa njia hiyo waliweza kuwafundisha na kuwapa watu wengine waliokuwa na haja ya kujua ukweli. Katika shule hizo waliweza kuongoa watu, na mara nyingi kanuni ya kweli ya msimamo wao iliweza kuenea katika shule nzima. Viongozi wa kipapa hawakuweza kugundua hali hiyo ilikotoka. Vijana wafundishwa kuwa wahubiri. Wakristo wa Vaudois walijisikia kuwa na wajibu wa kuangaza nuru yao kusiko na nuru. Kwa uwezo wa neno lake Mungu walitafuta kuvumilia na kuvunjilia mbali utumwa ulioletwa na Rumi. Wachungaji wa Vaudois walifanya kazi nje ya nchi yao muda wa miaka 3 kabla ya kurudi tena nyumbani kufanya kazi huko. Kufanya nje kazi ya utume kuliwasaidia kuwa wahudumu bora wafao kukabili hali zote. Vijana hawakuona kuwa watu wa fahari au matajiri, bali waliwaona kuwa watu wa kufanya kazi ngumu. Walikabili hatari kwa ujasiri na mara nyingine kupoteza maisha yao. Wahubiri hawa walikwenda wawili wawili, sawa kama wale waliotumwa na Yesu. Kazi hiyo ya kutangaza ukweli wa neno la Mungu iliwahatarisha kabisa kuwafanya wapingwe na Rumi. Kila mchungaji alijua kazi fulani ya ufundi. Hivyo kila mchungaji alifanya kazi ya kuhubiri huku akifanya kuwa ni ufundi wa aina fulani au mfanyabiashara. Walichukua nyuzi za hariri, lulu na vitu vingine kana kwamba ni wafanyabiashara na kumbe ni wahubiri. Walichukua Biblia au sehemu ya Biblia na kuzificha sana zisionekane, na kwa hekima wakaingiza mafundisho ya Biblia kwa watu kwa njia ya siri. Ilipobidi wakaacha maandiko matakatifu kwa watu waliotaka. Wahubiri hawa walisafiri katika miji mingi wakienda kwa miguu na bila viatu, wakiwa na mavazi hafifu. Katika njia zao walimopita, kanisa yalijitokeza na damu ya wafia dini ilikuwa mashahidi wa ukweli. Neno la Mungu lilipokelewa kimya kimya katika mioyo ya watu na katika nyumba za watu. Waldensia waliamini kuwa mwisho wa ulimwengu hauko mbali sana. Walivyokuwa wakisoma Biblia waliona kuwa wana wajibu wa kuwaonya watu wengine. Walifarijika sana na kujiona kuwa na amani kuu kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo. Nuru ya Injili iliyowamulikia, waliona haja ya kuwamulikia waliokuwa gizani katika vifungo vya mapapa. Watu wengi walifundishwa na mapapa kuwa matendo yao mema yanatosha kuokoa. Kwa hiyo daima walijitumaini, walijitesa kwa kila hali katika mchafuko wa dhamiri zao za dhambi bila kuona furaha yoyote. Watu maelfu waliishi katika majumba ya watawa, walifunga mara kwa mara na kujitesa, kesha usiku kucha kusujudu na kujigaragaza katika unyevu, kukalia mawe yenye majimaji, kwenda safari ndefu na kadhalika. Walirudia mambo hayo mara kwa mara bila tumaini lolote mpaka dhamira zao zikafilisika na mwisho wakaingia makaburini bila chembe ya faraja. Wenye dhambi kutazamishwa kwa Kristo. Waldensia walitamani kuwapa maskini hawa ujumbe wenye imani katika ahadi za Mungu na kuwatazamisha kwa Kristo ambaye ndiye tumaini lao pekee la wokovu. Mafundisho wanayoshikilia kwamba matendo mema ya mtu yanamwokoa ni mafundisho ya uongo. Neema ya Mwokozi aliyekufa na kufufuka ndiyo msingi wa dini ya Kikristo. Tengenezo ya watu kwa Kristo lazima yawe na mshikamano wa hakika kama vile mbavu zinavyoshikamana na mwili au kama tawi linavyoshikamana na mti. Mafundisho ya mapapa na maaskofu yamewapotosha watu kiasi cha kumwona Mungu na hata Kristo kuwa ni wakatili sana, wasio na huruma. Kwa hiyo lazima maaskofu na mapadri wawepo ili kuombea wenye dhambi. Wale waliofunguliwa giza hilo wakaona nuru ya Injili hutambua kuwa mtu lazima amwendee Mungu moja kwa moja bila kupitia kwa Wa kibinadamu aungame dhambi zake naye atapata msamaha na amani moyoni mwake. Kushambulia ufalme wa Shetani. Wahubiri wa Vaudois waliendelea kutoa sehemu za maandiko matakatifu kwa uangalifu. Nuru ya Injili ilipenya kwa watu wengi mpaka jua la haki likang'aa mioyoni mwa watu kwa nguvu za kuponya. Kila mara aliyesikia neno alitamani apate sehemu ya maandiko ili ahakikishe yale aliyosikia. Wengi waliona upuzi wa maombezi ya watu yaliyofanywa na mapadri kwa wenye dhambi. Wengi walisema kwa furaha, Kristo ndiye kuhani wangu, damu yake ndiyo kafara yangu, madhabahu yake ndilo ungamo langu. Kwa hiyo nuru kuu iliwaangazia watu wengi ambao ilionekana kana kwamba inawapeleka mbinguni. Hofu yote ya kifo ilitoweka. Sasa walikuwa tayari kuingia gerezani ikiwa lazimu kwa ajili ya Mwokozi wao. Neno la Mungu lilisomwa kwa siri, wakati fulani kwa mtu mmoja mmoja tu, na pengine kwa kikundi cha watu kilichotamani kupata nuru. Wakati mwingine usiku kucha ulitumika kwa kujifunza Biblia kwa njia hiyo. Mara nyingi maneno haya yalitamkwa: je, Mungu ataikubali kafara yangu? Je, ataifurahia? Je, atanisamehe? Majibu kwa maswali hayo yalisomwa: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Wahubiri hao walirudi nyumbani kwao kwa furaha ili kuendeleza nuru ya Injili na kuwasimulia wenzao mambo waliyoona. Waligundua njia safi ya kuwafurahisha na kuwafariji. Maandiko matakatifu yalizungumza katika roho za watu walioyatamani. Mjumbe wa kweli alikwenda zake, na mara nyingi hakuulizwa kama atarudi au hatarudi. Watu walikuwa wamejazwa na furaha ya mshangao, hata hawakuwa na nafasi ya kumuuliza maswali. Walijiuliza kwamba huenda akawa ni malaika aliyetoka mbinguni. Wakati mwingine mjumbe wa Injili atakuwa amekwenda katika nchi nyingine, au anateseka gerezani, au amekwisha kufia dini na mifupa yake imetawanyika. Lakini maneno anayoyasema kabla ya kuondoka yanaendelea kutenda kazi. Waongozi wa kipapa waliona hatari itokanayo na watumishi hawa wa Mungu. Waliona kuwa nuru ya Injili inayomulikwa na watu hao itaweza kuenea na kuondoa giza lililowafunika watu. Nuru hiyo itawaelekeza watu kwa Mungu pekee na kuharibu majivuno ya Rumi. Watu hawa walioshikilia imani ya kanisa la kwanza walikuwa ushindi wa kufunua uongo wa Rumi na uasi wake. Kwa hiyo chuki na mateso yalitokea. Kule kung'ang'ania ukweli wa Biblia, kataa kukubaliana na Rumi, kulichemsha chuki na vita. Rumi ya azimu kuadhibu Waldensia. Sasa ulianzishwa mpango hatari wa kuwasaka watu wa Mungu katika maficho yao ya milimani. Pelelezi waliwekwa ili kuwachunguza. Basi mara kwa mara na tena na tena walishambuliwa na kuvurugwa. Makao yao na makanisa yao yaliharibiwa. Watu hawa hawakupatikana na uhalifu wa aina yoyote, isipokuwa walishtakiwa eti kuwa na ibada yao haifuati taratibu za Papa, na adhabu ya kosa hilo ilikuwa mateso makali mno ya ukatili usiosemeka. Rumi ilipoazimu kuliondolea mbali dhehebu hilo la Wakristo na Waldensia, tangazo lilitolewa na Papa kuwa watu hawa wahesabiwe kuwa wazushi na hukumu yao ni kuchinjwa. Hawakushtakiwa kwa kosa la uvivu au uhaini au watangatangaji, bali walishtakiwa kwa kosa la uzushi wenye kupotosha kondoo kutoka katika zizi la kweli. Tangazo hilo lilitaka washiriki wote wa kanisa la Rumi kuhusika na kazi ya kuwaharibu wazushi hao. Kivutio kilichowekwa ni kwamba wote watakaoshiriki kazi hiyo watakuwa huru kwa kila jambo wanalodaiwa. Kama walikuwa na kesi yoyote iliyofanywa na watu wa Vaudois ilifutwa, na watu wote walikatazwa kutoa msaada wa aina yoyote kwao. Watu wakaruhusiwa kuwanyang'anya mali zao bila kizuizi. Tangazo hili lilidhihirisha ghadhabu ya joka, wala hiyo sauti ya Kristo. Roho ile ile ilimsulubisha Kristo na kuwaua mitume. Roho ya kikatili ya Nero kwa watu wa Mungu ndiyo hiyo iliyowaongoza kuangamiza watu wapendwa wa Mungu. Ingawa mipango ya kuangamiza ilikuwa ikitekelezwa, lakini watu hawa hawakuacha kutumia wahubiri ili kuendeleza ukweli wa Biblia. Waliwindwa sana na kuuawa, lakini damu yao ilikuwa ndiyo maji ya kuotesha mbegu ya Injili. Hivyo ndivyo Waldensia walivyomshuhudia Mungu kabla ya Martin Luther hajatokea. Walipanda mbegu ya matengenezo ya kanisa yaliyoanza siku za Wycliffe, yatakuwa mpaka wakati wa Luther na yataendelea mpaka mwisho wa wakati.